Kutokea hapa Kusini Icon, mimi naitwa Bajis Junior. Huyu jamaa hapa anaitwa Clement, na mida hii ya asubuhi anasafisha viatu hawai zake kazini, maana akichelewa ni hatari sana. Na huyu hapa ni mkewe ambaye kwa sasa ni mjamzito na wanapendana sana wawili hawa. Sasa baada ya mazungumzo machache, mke anaingia ndani, ila ghafla anapatwa na uchungu pale. Imekuwaje tena? Mbona mimi nilijua ni baada ya wiki mbili. Basi akamwita kijana wake ndani, akamstua ankoagu umwishe mama hospitali. Upande wa pili tunaonyesha watu wapo kwenye harakati za hapa na pale kwenye bekari hapa. Wapo wanaopanga mikate, wengine harakati za kushusha kuni ili mradi kazi zinaenda, na wengine wanapanga mikate kwenye bodaboda ili waende wakasambaze mtaani. Chuksi, hivi umemuona supervisor? Hapana, ila nilimpigia simu akanambia anaenda hospitali kumpeleka mkewe. Hospitali? Chifu hatufurahi, hajafika kazini hadi muda huu. Na mwamba anaingia pale, anaulizwa vipi, akawapanga kuwa mkewe yupo hospitali na mkewe anakaribia kujifungua. Akaulizia kama chifu yupo, aende akaomba maokoto akamsaidia mkewe. Usijaribu kabisa hata kufukuza. Kidogo chifu akavimba pale, wakawa wanakimbia. Njoo. Ndio nafika kazini muda huu. Samahani, mke wangu alipata dharura nikampeleka hospitali. Hayo ni mambo yako binafsi. Mara ngapi nimesema mambo binafsi yanafanywa wakati wa mapumziko? Hebu niambie hayo mambo unayoniambia yanahusiana vipi na kampuni eh? Samahani bosi, na adhabu yako na kutoa kwenye nafasi ya supervisor. Sasa ipi kazi ya supervisor kama mwenyewe haupo hapa? Chifu, samahani, samahani sana, na ninakukata 10% ya mshahara wako. Oh chifu, mke wangu anaumwa na hiyo ndio pesa ambayo naitegemea. Rudi kazini au uondoke hapa, potea. Yuko wapi yule kijana? Nani yule Oliver? Ndo wewe sio eh? Uliondoka kazini jana mapema dakika 5 kabla ya kuruhusiwa. Unakatwa 5% ya mshahara wako. Oh chifu. Sasa huyu mzee anaitwa Chifu Amadi, ndio mmiliki wa hii bekari, pia ni kiongozi wa hichi kijiji hapa. Basi mzee akawa amerudi homu, akapokelewa na mkewe, akampanga kuwa ana njaa sana, hivyo anataka ale kwanza ndio afanye mambo mengine. Ile mke akampanga kwamba aende akaoge kwanza, alafu ndio aje ale msosi. Basi chifu ila anaenda kuoga, akapatwa na ugonjwa ghafla, akazima pale. Mama akaita msaada, mzee akawaishwa hospitali. Sasa baada ya muda daktari anakuja pale, anawapa taarifa kuwa mzee alipata shambulio la moyo, hivyo mishipa ya damu pia imeshindwa kufanya kazi. Chifu amekata moto, hatupo naye tena duniani. Sasa huyu bidada wa kuitwa Ana huwa anaishi na mzee wake pamoja na ndugu yake wa kiume, na huwa anafanya kazi kwenye bekari ili aihudumie na kuitunza familia yake, pia apate pesa arudi chuoni, kwani hakumalizaga masomo baada ya babake kupata ugonjwa wa stroke. Sasa leo bekari hapa taharuki imetanda, hakuna kinachoeleweka pale. Za asubuhi washikaji, safi. Nini kimetokea? Au ndo ameshafukuza kila mtu hapa? Hapana. Ana, kuna uvumi kuwa chifu amekufa, ni kweli? Nini? Chifu amekufa? Mungu aepushie mbali, hakuna kuepusha. Please iwe kweli tu. Ngozi, kwa nini unaongea hivi kwa mwajiri wako? Ana, nini hiki? Kila mtu hapa anaomba yule monster afe. Ndiyo, pamoja na wewe. Hapana, sijawahi kufanya hivi hata kwa adui yangu. Ana, tupishe bwana. Yule mtu anatakiwa afe. Ndiyo, uvumi yuko kila mahali. Wakiwa wanajadiliana, supervisor anaingia pale. Bosi Clement, tuambie sie kweli. Tuambie kweli. Kweli, kweli. Alianguka jana. Ehe. Shambulio la moyo. Endelea, amekufa. Watu wanashangilia tu pale na likapigwa songi pale, watu wanafurahi tu kifo cha Chifu Amadi. Sasa Chifu Amadi aliachaga watoto wawili, wa kiume anaitwa Richard ambaye ndo firstborn na wa kike anaitwa Nenye. Na leo mchizi anapewa jukumu la kusimamia bekari, ila mchizi anadai hawezi kuacha kazi zake mjini kwa ajili ya bekari, labda ifungwe tu au dada yake ndo asimamie hilo. Naye akakataa. Mchizi akasema labda akatafutwe mtu mwingine. Mchizi akasepa. Mama, baba alitutenga sisi akachagua watu wa hichi kijiji kuliko sisi. Baba yenu hakuwatenga, ila watu wa hapa walimuhitaji sana baba yenu. Sasa usiku wakaandaa sherehe kusherehekea kifo cha Chifu Amadi. Hii ni kwa ajili ya Monster Chifu Amadi. Watu ndio. Kwa upande wangu mimi nataka kusherehekea Kalma, maana inafanya vizuri sana. Sasa Richard akawa amebana kona hapo, anasikia wanavyofurahia kifo cha baba yake na kumuita Monster mzee wake. Akasepa zake. Akafika home anaongea mwenyewe, yani amemind kinoma, mpaka mama yake akamuuliza kama yuko sawa, ila akampanga kuwa yuko sawa na anataka kuifungua bekari tena.
Mama akamuuliza nataka kuanza lini, mchizi akadai kesho ndo anaanza. Bi mkubwa akafurahi sana kusikia vile. Sasa mchizi leo amevimba hadi bekari. Nataka kila mtu aelewe kuwa kitu ambacho sikipendi ni kujirudia rudia maneno. Sina huruma na wajinga, ukijiona mjinga basi hauna chaguo, ni bora uondoke. Sasa mdada wa kuitwa Ibere akaomba kuongea. Ndiyo. Samani, kwani wewe nani? Ndiyo, nani wewe? Hamnijui mimi nani, sio? Ndiyo, wengine wanakujua, wengine hatukujui. Ni vizuri ukajitambulisha kwanza kabla ya kutuita wajinga. Ndiyo, Ana yuko sahihi. Tumekuona tu msibani. Ukiingia saa 2 kamili asubuhi, basi utatoka saa 12 za jioni. Na ukiingia kazini saa 12 jioni, utatoka saa 2 asubuhi. Nataka mjitume, sitovumilia uvivu. Mimi sio kama baba yangu. Siko hapa kuwahudumia, mnafanya kazi kwa ajili yangu. Ikitokea umechelewa dakika moja, unakatwa 5% ya mshahara wako. Na ukichelewa dakika 10, basi 10% ya mshahara wako unakatwa. Nimeeleweka? Ndiyo bosi. Mr. Clement, ofisini kwangu. Watu ni wanalaumu tu. Nitatafuta kazi nyingine tu bwana. Haiwezekani. Sasa Mr. Clement amebananisha ofisini, kwa nini ofisi haijatengeneza faida kwa miezi 6 iliyopita? Bosi, mimi sijui, kazi yangu ilikuwa ni kuhakikisha mambo yanaenda sawa. Masuala ya mahesabu yalikuwa anadili nayo chifu mwenyewe. Sasa nenda kawaambie ninakata 25% ya mishahara yao. Bosi, unataka nifunge bekari? Option ni mbili tu, kukata mishahara au nifunge bekari. Kata mishahara. Sasa Ana akavimba ofisini kwa bosi. Bosi, naweza kuongea na wewe? Ndiyo. Mimi naitwa Ana. Kama umekuja hapa kuniambia jina lako, toka hapa. Unajua namna ambavyo umeongea na wafanyakazi leo sio namna nzuri. Itawatengenezea mawazo mabaya na hofu juu yako. Kama haijakupendeza ondoka, na wengine pia ambao hawajapendezwa na hilo wanaweza wakaondoka. Lakini babako hakuwa hivi. Usimtaje baba yangu. Toka hapa. Sasa nje hapa wakawa wanalalamika tu, kwa nini wakatwe mishahara, wamekosea nini? Ila Ana akawa anamtetea mchizi na wenzie wakawa wanamlaumu tu kwa kumtetea Richard. Kidogo bosi akawa ametokea pale. Hivi mnajua watu wanatakiwa kutumia hii mikate na nyinyi mnaongea tu hapa, naomba mkaitupe. Hapana bosi, hapana bosi, tunaifunga bosi sasa hivi, tusiunaona hapa mte tunafunga. Madam semaji, unaitwa nani vile? Ana sio? Ndiyo bosi. Unafanya nini hapa? Nafanya kazi bosi. Mbona sioni jina lako kwenye listi ya wafanyakazi wangu? Haiwezekani, yupo hapa kwa miaka 2 sasa. Ndiyo. Kwa hiyo mimi sijui kusoma. Sijasema hivyo, nimesema amefanya kazi miaka 2 hapa. Clement atapiga mahesabu alafu mtakatwa mishahara. Sa mshahara wenyewe hautoshi, wakabaki wanalalamika tu pale. Sasa mchizi akarudi nyumbani na bi mkubwa akampanga kuwa amesikia kuwa hakuwa na lugha nzuri kwa wafanyakazi wake, ila mchizi akampanga kuwa anajua anachokifanya na akamwambia mama yake kuwa kwa miezi 6 bekari haijatengeneza faida yoyote ile. Bi mkubwa akawa anashangaa tu namna mumewe alivyokuwa msiri. Sasa madam semaji akavimba kwa bosi akampanga kuwa asiwakate mishahara, kwani ile miezi 6 ni kipindi ambacho mafuta yalipanda bei. Ila mchizi akampanga kuwa wakatafuta sehemu nyingine wakafanye kazi na akamtimua ofisini kwake. Unafanya kazi hapa na sioni mshahara wowote uliolipwa wala baba yako. Sasa Ngozi na Sunday na wengine wakawa wamemind kukatwa mishahara. Kidogo anakuja Ana, vipi, amesemaje? Hajanisikiliza. Unajua nini? Anazingua sana. Mimi siwezi kuwa nafanya kazi alafu mtu awe anakata tu mshahara wangu. Nitaanzisha mgomo mimi nitakuunga mkono. Nisikilizeni, twendeni nyumbani alafu tutajua nini cha kufanya. Sio kupiga makelele tu hapa, haisaidii kitu. Richard akawa ametokea pale, wakawa wamepoa kimya kama sio wao hivi. Akazama kwenye ndinga alafu akasepa. Unajua nimechoka kila muda, kazi kazi tu, afadhali bosi aliyepita. Huu ni mchawi kabisa. Huyu anakuja. Njoni hapa. Mlikuwa mnafanya nini? Mimi nilienda kujisaidia. Na mimi pia. Wewe, kanitie supervisor. Oh, Mr. Clement, bosi anakuita. Mr. Clement, kwa nini muda wa kazi hawa wamekaa tu hapa? Nyinyi, ilikuwaje? Mimi nilienda kujisaidia, akawa ananiuliza kuhusu floor. Hivi unajua mara ngapi nimeacha kazi nikaenda kujisaidia? Ni mara 0. Sasa hakuna mtu kujisaidia hadi muda wa mapumziko. Lakini bosi, hiyo ni nature. Nyinyi mmefukuzwa kazi, wakabaki wanalia tu pale. Ongea naye bana, haiwezekani kuwa hivi. Hivi unajua mkojo wewe? Ukijibana muda mrefu kibofu kina basti, unalijua hilo? Tunajua alikuwa na hasira kwa kuwa walikuwa wanaongea, ila hawezi kuweka sheria kama hizi. Twende ofisini kwake tukamuoneshe.
Wakawa wanamtupia maneno Mr. Supervisor, Sunday, Sunday. Oho, wamekutuma eh? Usipoteze nguvu zako. Bosi, wafanyakazi ni binadamu pia. Kama huwezi kufanya kazi hapa ondoka. Kama unapochukia hapa kwa nini uko hapa? Umesema mimi sio staff hapa, basi nifukuze. Najua umepoteza baba, nimepoteza mama pia. Unajaribu kuharibu kila kitu ambacho mzee wako amekitengeneza. Usiongee lolote kuhusu babangu. Ondoka hapa. Sasa asubuhi leo Ana na mshikaji wake Chuksi wanawahi kazini, ila mchizi hajisikii vizuri, ila akadai ataenda hospitali, ila anataka kaombe ruhusa kwanza kwa bosi. Akawa amefika kwa bosi, ila mchizi akamwambia hawezi kwenda muda wa kazi. Anaingia saa 2 anatoka saa 12. Hapo atafanya anachotaka. Na kwa nini hakwenda tangu jana baada ya kazi? Haya maumivu bosi yalianza jana usiku. Siwezi kuvumilia haya maumivu. Sijasema uvumilie, ila kama utaenda usije ukarudi tena hapa. Sasa mchizi akaendelea kupiga kazi pale huku anaugulia maumivu. Lakini si uliniambia unaenda hospitali wewe? Unafanya nini hapa? Bosi amesema nikienda nisirudi. Wakawa wanamforce waende hospitali na Chuksi hali yake inakuwa mbaya. Na wakamwaisha hospitali. Sasa muda kidogo daktari anakuja na anawapa taarifa kuwa wamefanya kila walichoweza ila wamempoteza. Angewaishwa hospitali mapema wangemuokoa. Appendix imemletea matatizo mengine zaidi. Supervisor, Mr. Richard amemuua Chuksi. Mr. Richard atanieleza, nitamuua mimi. Sasa bekari watu wanapiga kazi kama kawaida. Sunday anavimba pale. Ehe, ehe, umeona kilichotokea? Umeona? Chuksi amekufa. Amemuua Chuksi. Vurugu zikatokea pale, wakavuruga kila kitu kwenye bekari na wakamchomoa bosi ofisini kwake. Alipigika kinoma kama mwizi hivi. Na Sunday akaokota gongo akamzima nalo kichwani hapo. Amekufa. Amekufa, anastahili kufa. Tumchukue tukamtupe. Wakambeba. Sasa nyumbani mama akawa amepata taarifa kuwa Richard aligoma kumruhusu mgonjwa kwenda hospitali, na alipofika hospitali akawa amekufa, na kila akimpigia simu haokoti simu zake. Sasa upande wa pili, Ngozi na Sunday pamoja na wafanyakazi wengine wakawa wamemchukua Richard wakamtupa msituni hapa. Na huku bekari mama amefika na mlinzi wao wa kuitwa John anaita sana Richard, Richard, lakini patupu. Mlinzi akawa ameokota simu tu ya Richard. Na upande wa pili wajomba wakawa wamechukua gari la Richard na wakawa wamelitia moto, wanashangilia tu kwa kumkomesha bosi wao. Sasa askari wakawa wanafanya uchunguzi juu ya tukio zima lililotokea na wakamchukua Oliver akawa anahojiwa maswali kadhaa kuhusu kutoweka kwa Richard. Ila mchizi anadai baada ya Chuks kuumwa ghafla watu wote walienda hospitali na ilipotoka taarifa ya kifo hawakurudi tena kazini. Kwa hiyo hajui chochote kuhusu Richard, labda wakamwangalia nyumbani kwao. Kwa maana mchizi alikuwa na tabia mbaya sana, hakuwapa hata nafasi ya kwenda kujisaidia hata sekunde kadhaa tu. Imagine mkojo tu anakumaindi, anakukazia. Askari wakachukua maelezo ya Oliver, mwisho wakamwacha asepe zake kwa kuwa wanaona maelekezo ya watu wote yanafanana tu. Upande wa pili tunamuona huyu mzee anaitwa Mzee Maduka, ni mzee wa tiba za asili, ndio amemuokota Richard na anampatia matibabu nyumbani kwake. Na nyumbani askari wanadai jambo ni gumu sana, kwa maana watu wote wanatoa maelekezo yanayofanana, ila watajitahidi kuhakikisha Richard anapatikana. Baada ya askari kuondoka, bi mkubwa akapokea simu, akaonekana anashukuru sana pale, akampanga binti yake Nenye kuwa daktari alimsikia moja kati ya wafanyakazi anasema anaenda kumuua Richard pale hospitali. Mama, na kuapia huyo mtu atalipia kwa hili, yani hawezi kumfanyia hivi kakaangu. Akasema, mmefanyaje? Mmemuua? Kwa nini mmefanya hivyo? Unauliza kwa nini? Tulikuwa na hasira sasa. Unajua huo ni uhalifu mmefanya. Ndio nilichowaambia pia. Kila mtu aliapa kukaa kimya, sio? Si ndio hivyo Sunday? Ana akawa anawalaumu sana kwa walichokifanya. Na kidogo maofisa wanaingia pale na wakampanga Sunday anatuhumiwa kwa kosa la kutoweka kwa Richard. Mimi sijafanya chochote, hata sijamgusa mimi. Wewe njoo hapa. Wakawa wamemkwida pale na wakampanga kwa chochote utakachokifanya kitatumika kama ushahidi dhidi yako. Sawa wewe? Wakambeba kindemba kindemba mtu wao na wakasepa naye. Sasa mke wa Mr. Clement amevimba hospitali kuchukua dawa, ila anashangaa leo anaambiwa anatakiwa kulipia dawa. Mbona mimi najuaga kuwa dawa ni bure? Hapana, Chifu Amadi ndo alikuwa analipiaga bili zote hapa. Tangu afya hakuna anayelipia. Basi akatoa pesa kiasi, akapewa zile dawa muhimu na akaambiwa kwa zingine ataandikiwa akachukue duka la madawa au kama vipi atakuja kuchukua siku nyingine. Sasa huku mwamba ameanza kupata nafuu na akamuuliza mzee kwa nini anamhudumia.
Au yeye ndo babake? Mzee akampanga kuwa alimuokota polini akamleta kwake, na leo ni kama siku ya tatu. Akampanga kuwa anamwandalia msosi ale kwanza ili apate nguvu. Sasa huku nyumbani mama ni ana huzuni sana kuhusu mtoto wake, ila ana imani atarudi tu nyumbani. Asubuhi Ana analalamika kinoma, wiki ya pili sasa umeme umekatwa kijijini kwao, au transformer bovu. Sasa kidogo akaja Clement akasalimiana nao pale na akampanga Ana kwa transformer lao sio bovu, bali wamekatiwa umeme. Kwa nini? Hatujalipia umeme. Kulipia umeme si ni bure? Umeme sio bure, ila Chifu Amadi ndio mtu ambaye alikuwa analipia bili za umeme na hospitali pia na kila kitu hapa kijijini. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anafanya yote haya, tukamwita mtu mbaya, tumemuua mtoto wake pia. Wakawa wamepagawa tu pale, hawaelewi nini cha kufanya. Upande wa pili, Maduka anaanika dawa zake awai kazini, maana akichelewa itakuwa bonge moja la soo. Mchizi akamuuliza anaenda wapi. Mzee akampanga anaenda kazini, hataki kuchelewa, lakini ni mapema sana, usijali, ila hakikisha unakula sawa. Na vipi kuhusu wewe? Usijali kuhusu mimi, matokeo ya kuchelewa ni magumu sana, ambayo kwangu siwezi kuyavumilia. Nikirudi nitakula sawa. Kampuni gani? Na kwa umri wake vipi kuhusu watoto wake na familia yake pia? Mchizi akawa anajisemea tu mwenyewe, akarudi zake ndani. Ana akawaita wafanyakazi wenzake akawapanga kuwa chifu ndo alikuwa anawalipia kila kitu hapa kijijini kwao, hivyo wanapaswa kufungua tena bekari ili hata ajisikie vizuri huku alikopumzika na waweze kuendesha maisha yao pia. Basi wakawa wamekubaliana kufungua bekari tena, na bidada ndio akawa topo pale, ila akawa anawaza ni namna gani wataongea na mke wa chifu ili awakubalie waendelee tu na biashara. Wakakubaliana basi wasimwambie, akijua tu basi. Sasa Nenye akaja kwa mama yake anawaka sana, akampanga kuwa amefungua bekari, ila bi mkubwa akampanga atulie, kila kitu kitakuwa sawa, hata baba yake huko aliko atafurahia pia, hivyo awe na amani tu katika hili. Ila Nenye alimaindi kinoma, yani wamempiga kaka yake alafu anaendelea na kazi kwenye bekari yao. Sasa huku bekari wadada wanapiga soga muda wa kazi. Ana akawakuta pale na akawakumbusha majukumu yao, ila wakawa wanamnanga pale, na kama hatutofanya kazi utatufukuza au bado uko hapa? Hebu nendeni mkafanye kazi zenu. Unataka kuwa monster mwingine sio? Hapo tu hata sio supervisor wala nini, na unatutunishia mabega kweli, assistant chief. Hebu nenda bana, napo unavaa sare na sisi, alafu maneno yanakuwa mengi. Mzee amerudi hapa, ila anadai kazini hali si shwari, bosi amemkata mshahara wake. Mchizi kichwa kikamuuma kusikia vile, akajisemea tu kuwa siwezi kuwa bosi kama huyo. Upande wa pili, Ana akakutana na Ngozi amechelewa kufika kazini, ila bidada anampandishia tu, Ana, niache bana, nimechelewa dakika 15 tu unaanza maneno, niache. Akasepa. Oh, mimi nitaandika ripoti ujue. Sasa baadaye akaitisha kikao, akawapanga kuwa wanatakiwa kuwa wamoja, washikamane ili kuiendesha kampuni na maisha yao pia, na sio kuwa wavivu kiasi hiki. Basi wakawa wameombana msamaha na wakaahidiana kupiga kazi kwa moyo mmoja. Sasa Ngozi akavimba kwao Ana, akampanga kuwa hawezi kulala usingizi mzuri baada ya yote yaliyotokea kwa Richard. Yeye ndio aliwaamuru wakamtupe na wachome gari lake pia, hivyo hawezi kuwa na amani. Basi Ana akampanga aende akaongea na mama yake Richard, atamsaidia. Sasa Ngozi akawa amekamatwa na akawaleta hadi sehemu ambapo alimtupa Richard. Mchizi akatafutwa sana lakini patupu, hawakumkuta pale. Mama akamuuliza, wakati mnamtupa mlijaribu hata kumnyanyua mkono hivi hivi kuhakikisha kama mzima? Hapana, sisi tulimtupa tu hapa alafu tukasepa. Ni mkubwa akawa amevurugwa tu pale. Leo Ana akamwaga mzee wake kwa anaenda kumchukulia dawa, maana dawa zake zimeisha. Basi akasepa. Upande wa pili mzee amerudi homu, ila mambo hayaeleweki kazini. Na imani bosi leo hajakusumbua. Sasa hata akinisumbua sina cha kufanya, naomba tu kisimtokee kama kilichomtokea yule bosi wa Akuta. Akuta ndio unakotokea? Inaonekana kama napafahamu. Niambie kilitokea nini Akuta? Mmoja kati ya wamiliki wa bekari ambayo inatengeneza mikate alikuwa anawatriti vibaya sana wafanyakazi wake, na mmoja kati yao alipoteza maisha, wengine wakapatwa na hasira wakamwadhibu kwa makosa yake. Mchizi akaanza kujisikia vibaya pale. Umekumbuka chochote? Sasa baadaye amekumbuka kila kitu, akawa anajisemea mwenyewe akiwa nje. Nini kiliendelea baada ya pale? Walimuumiza mamangu. Mtu pekee ambaye naweza kumwamini pale ni Ana, lakini atakuwa ananishukia. Yule aliyekufa alikuwa ni rafiki yake kipenzi. Nifanye nini? Nini kinaendelea? Kila kitu kipo sawa? Ndiyo, nimekumbuka. Nimekumbuka kila kitu. Umekumbuka nini? Ni stori ndefu, ila nataka kujua kama mama yangu yuko sawa. Unaongelea nini?
Mimi ndio bosi uliomuongelea yule wa Akuta. Nini? Unaweza kunisaidia simu yako? Upande wa pili Ana anakuja pale. Papa, Mr. Richard. Ana, bado uko hai? Akamkumbatia pale kwa furaha sana. Uko peke yako hapa? Ndiyo, tumekutafuta kila sehemu, kijiji kizima. Mama yako pia anakutafuta. Mamangu yuko sawa kweli? Ndiyo. Basi wakawa wamepoa hapa ili kupeana taarifa kadhaa. Tulikuwa na hasira, ila tulijutia na tumekutafuta sana. Kwa nini unamchukia babangu? Chifu alikuwa mtu wa sheria sana. Alikuwa hajali kama unaumwa ama la, anataka uje kazini tu. Hivyo watu waliishia kumchukia tu. Na sasa hivi ambapo naendesha bekari ndo nimejua yale mambo yalikuwa lazima yatokee ili vitu viende sawa. Unaongoza bekari? Ndio, mimi na Clement. Hawakuichoma? Hapana, nafurahi hawakuichoma. Hivi unajua kama chifu ndo alikuwa anatulipia umeme na matibabu, tukajua ni serikali, kumbe ni yeye. Kwa nini alikuwa hakulipi mshahara? Baba yangu alikuwa anafanya kazi kwa chifu. Sasa mama akaumwa na alitakiwa akatibiwe nje ya nchi. Hivyo mzee alikopeshwa pesa kwa sharti la kufanya kazi kwake kwa miaka 2 bila malipo, na mzee akapata stroke. Mimi ndo nikachukua nafasi yake ili tuweze kulipa deni la mzee. Mchizi akamwambia kuhusu Chuksi. Yeye alijua kuwa kama kweli anaumwa basi ataenda hospitali. Hakujua kama angefanya vile kwa ajili ya kazi yake. Hapa kijijini hatuna kazi nyingi, kwa hiyo kazi ambayo tunakuwa nayo hatuwezi kucheza nayo. Mr. Richard, hivi kwa nini unatuchukia sana? Hatujakukosea, lakini tukikuangalia machoni mwako tunaona chuki. Baada ya kifo cha mzee, niliona baadhi ya wafanyakazi wanasherehekea kifo chake. Wakati mzee alituacha sisi mjini, akachagua kuishi na nyinyi na akafungua bekari kwa ajili yenu. Angeweza kukaa mjini, ila akaamua kukaa hapa. Nikaapa kuyafanya maisha yenu kuwa magumu hadi mtamani baba yangu angekuwa hai. Lakini sikutaka mtu aumie. Zile sheria nimeona pia mzee Maduka naye anapitia hizo, imeniumiza sana. Basi wakawa wameombana msamaha pale. Sasa mchizi leo akarudi nyumbani na akapokelewa kwa furaha sana na mlinzi wao wa kuitwa John pamoja na mama na dada yake. Mama akawa anamlaumu kwa nini hakumwambia au hakuzungumza na yeye wakati alimuuliza shida nini wakati ule, ila bi mkubwa akashukuru tu kwa kuwa kijana wake ni mzima. Na Ngozi na Sunday wakaachiwa huru, ila hawaelewi sababu ya wao kuwa huru, ila wakadai watajua kesho wakienda bekari. Sasa bekari wakafurahia sana kurudi kwa wenzao Sunday na Ngozi ambao walikuwa wamekamatwa, ila bidada akawaambia na surprise yao pia. Richard akawa ametokea pale, kila mtu alibaki anashangaa tu aamini macho yake. Bosi Richard, watu wakapiga goti kuomba msamaha kwa alichomfanyia, wakawa wamedondosha songi hapo, wakaomba sana msamaha. Mwisho mchizi akapiga goti pia. Niliwasikia mnamuongelea vibaya babangu, niliumia sana na nikareact vibaya, mnisamehe sana, na hapa sikutaka kumuumiza yoyote kati yenu. Uongozi ni mgumu sana, wakati mwingine tunafanya maamuzi ambayo hayaeleweki. Naomba mnisamehe sana. Ah, tumekusamehe bosi, tusamehe na usahau pia. Naomba pia familia ya Chuksi inisamehe pia. Basi msamaha ukawa umepita pale, wakakumbatiana. Baadaye ofisini akawapongeza kwa kutengeneza faida kubwa na akawapanga kuwa yeye atarudi mjini, ila ataacha kampuni mikononi mwa Ana na Clement, ila atakuwa anakuja kufuatilia namna mambo yanavyoenda hapa, na Ana atakuwa analipwa mshahara sawa na Mr. Clement. Akaenda kumshukuru sana mzee Maduka na akampanga anatakiwa asifanye kazi tena, bali atakuwa anaangaliwa vizuri na Ana, ila asiache kufanya tiba za asili, ni muhimu sana kwetu. Na mwisho wa mzigo tunamwona mchizi anaiaga familia yake, anaelekea zake mjini kusimamia biashara zake nyingine. Na hadi kufikia hapa sina la ziada. Tunamaliza mzigo huu mkali wa kuitwa Golden Offer. Niandikie kwenye comment kuhusu huu mzigo, umejifunza nini? Mimi ni ndugu yako Majis Junior, hadi wakati mwingine, chao.